Mu'min anapoitakidi ya kwamba Allah subhanahu wal aziz, na anapokuwa na thabat fil iman, anapokuwa na itmiinan katika moyo wake, hakuna ambalo litamtia huzni, pamoja na yote ambayo anayoona au anayofanyiwa au yanayopitishwa katika makri na katika kaiti ya wanadamu. Mu'min hakuna lolote ambalo litamtia huzni. Na hili mara nyingi linapatikaniwa Muislamu anapokuwa katika haki. Ukiwa umesimama katika haki, basi takriban ni lazima utapata maneno mengi sana na mambo ya makri makubwa utafanyiwa, ya kila aina na kila namna, kuanzia maneno ya sukhriya na kejeli na istihza, mpaka maneno ya matusi na maneno machafu utapewa, mpaka maneno ya batili utaambiwa. Yote ni kwa sababu umesimama katika haki. Lakini mu'min anapokumbuka jina la Allah Azza wa Jalla la Al-Aziz, anatakiwa ajenge katika moyo wake thabati ambayo itamfanya asiregere, asiteleze wala asirudi nyuma. Kwa sababu wako ambao maneno haya yanapoambiwa pale pale anadhoofika, anarudi nyuma, anawacha kazi ya Allah subhanahu, au anatoka katika ile haki, au anakuwa na shaka juu ya ile haki. Mbona watu wanasema maneno hivi mengi sana, mbona watu wananikejeli sana, labda mimi niko katika makosa. La, alhaq wahidun wadihun ka dawi ash-shamsi fi rabi'ati an-nahar. Haki ni moja na iko wazi kabisa, haifichiki. Kwa hivyo unapokuwa katika ile haki hutakuwa na shaka yoyote kwamba anta ala al-haqi wa anta ala siratin mustaqim. Haya yote yanayosema huku yasikubabaisha na wala yasikutie huzni. Sasa ukishaelewa maneno haya ndipo utaelewa pale Allah subhanahu wa ta'ala alipomwambia mtume wake sallallahu alayhi wasallama. Tusikize maneno haya kwa makini. Allahu jalla jalaluhu qala linabiyyi wala yahzunka qawluhum, wala isikuhuzunishe ya Rasulullah Muhammad sallallahu alayhi wasallam maneno yao yote wanayoyasema. Kufar, munafiqina, mayahudi, ahli alkitabi, manasara, wote hawa wana maneno mengi mabaya walimwambia mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa hapa aya hii ilikuwa ni aqwal, wala yahzunka aqwaluhum, muannath majazi waweza kuileta kwa tadhkir au ta'nith au tahzunka aqwaluhum, lakini haikutumika jamu, imekuja wala yahzunka qawluhum, ni neno moja ambayo ni jins, limebeba ndani yake kila aina ya neno baya ambalo amekusudiwa nalo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mengine yametajwa ndani ya Qur'an kwamba ameapizwa, jawabu ikaja katika Qur'ani, tabbat yada abi lahabin wa tab. Mwingine katika Qur'ani akatajwa ameambiwa alayhi salatu wasalam abtar, ni mtu asiyekuwa na baraka, amekatikiwa, hana baraka, hana mbele hana nyuma. Na ishara na dalili kwamba ni mtu ambaye hana baraka wala khairi, watoto wake wa kiume akiwazaa wote hufa. Hii ni ishara ya mtu ambaye hana baraka, ndio maana akaitwa abtar. Walimuita hivyo kufari Maka, ili tu kumtia majonzi, ili tu kumtia huzuni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na maneno mengi sana akaambiwa, kando na ile sahir, kando na shair, kando na majnun, na kando na yale maneno ambayo wanaoyasema kumsikilizisha Mtume alayhi salatu wasalam ya kumsingizia Allah azza wa jalla kwamba ana mtoto na kwamba kuna washirika. Yote yanaingia katika kauli. Akaambiwa Mtume alayhi salatu wasalam, wala yahzunka qawluhum, isikuhuzunishe maneno hayo yote wanayokuambia. Wewe ya Rasulullah shikamana na maneno haya. Inna, tunakamilisha aya, innal izzata lillahi jamia. Allahu akbar. Yasikuhuzunisha maneno yao, fahamu na tambua ya kwamba uhakika izza yote ni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huwa samiul alim, Yeye ndiye anayesikia maneno yote wanaoyasema, al-alim, na ayajua. Lakini fahamu ya Rasulullah anna al-izzata lillahi jami'an. Kwa hivyo ondoa husni. Kwa hivyo muislamu yoyote kadhalika yaktadi bin nabii sallallahu alayhi wasallama, ambaye mfano wake ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, anatakiwa kadhalika kufuata mfumo huo. Kila maneno anayoambiwa unafaa uyatupilie mbali. Maneno ambayo yanakuja kwa ajili ya kwamba wewe umesimama katika haki. Hakuna kosa lolote umelifanya. Hakuna batili yoyote umeizungumza. Hakuna uovu wote ambao umeutangaza, umeufundisha au umewaletea watu. La, umewaambia watu ubudullaha wala tushriku bihi shay'an. Umewaambia watu fanyeni mambo mazuri, katazikeni na mambo mabaya. Sasa kwa ajili ya hayo watu wakakupiga vita. Sasa kule watu wanapokupiga vita, ewe ayuha da'i, ayuha almu'min, ayuha almuallim, ayuha almuballigh عن الله تبارك وتعالى وعن رسوله صلى الله عليه وسلم, fahamu ya kwamba al-izzata lillahi jami'an, fahamu kwamba izza ni ya Allah jalla jalaluhu. Sasa sababu kubwa na siri ya Allah jalla jalaluhu kumwambia mtume wake baada ya kumwambia wala yahzunka qawluhum, akamwambia mbele innal izzata lillahi jami'an. Ma sirru fi dhalik wa ma alhikmatu fi dhalik? Hikma ni kwamba Allah azza wa jalla amwambia mtume wake awe na thika, awe na moyo mtulivu wa kwamba izza ni ya Allah azza wa jalla, na yeye mwenye izza ndiye atakayempa mtume wake alayhi salatu wasalam al-izza, wa sawfa yu'izzu fayakunu azizan. Wewe utabaki kuwa ni aziz pamoja na yale maovu yote yanayosema. Usirudi nyuma unapokuwa katika haki. Unaweza kuteteleka, unaweza kuingiwa na moyo. Bwana Adam ameambiwa mtume wala tahzan alaihim, kama mwanadamu mwingine kadhalika. Haya maneno yanaweza kukutia huzuni, lakini fahamu anna al-izzata lillahi jami'an. Kaletewa maneno ya kuhuzunisha na maneno mabaya, maneno machafu, maneno ya kejeli, maneno ya istihza, maneno ya sukhriya. Mtu akaja akakuletea hasa akakwambia bwana wewe hivi na hivi na kadhalika na kadhalika, na mwingine akakunukulia, mwingine akakuonesha, mwingine akasema haya hapa maneno angalia yameandikwa ya sukhriya na istihza. Liannaka tad'u ila Allah subhanahu, liannaka tuallim as-sunnah, kwa sababu umebainisha kwamba hii ni sunna wa hadhihi bid'ah, huu ni uzushi katika dini ya Allah subhanahu, na hii ni haki na hii ni sunna na huu ndio ukweli na haya sio ya ukweli, haya yameongezwa katika dini ya Allah azza wa jalla. Watu wakakufanyia istihzai. Je, utahuzunika? La, ma tahzan. Utarudi nyuma? La, ma tarji. Tadhuf? La, ma tadhuf. Tusallim al-amr, usilimu amri. Tabqa ala thabat, tad'u ila Allah azza wa jalla, wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Endelea na kazi yako mpaka yaqini ikujie ya mauti bila kurudi nyuma. Huku ukimwomba Allah azza wa jalla akupe thabat, huku ukimwomba Allah azza wa jalla akupe izza na kuendelea katika kazi ya Allah jalla jalaluhu. Kwa hivyo haya tumeyasema ayuha alikhwa alkiram, hususan katika kama tulivyobainisha nyuma katika wakati wa leo, wakati ambao mara nyingi Muislamu huwa katika hali ya unyonge. Na mimi mwenyewe binafsi nishawasikia Waislamu wengi wanakuwa katika hali ya unyonge. Ukiingia leo katika mitandao ukiangalia angalia unakuta Waislamu wengine husema wazi kabisa, anakuambia mbona Waislamu tuko katika hali hii ya udhalili, tuko katika hali ya unyonge. Uambia kalla, Muislamu hawezi kuwa katika hali hii maadam huwa mu'min, fa inna wa'da Allah subhanahu wa ta'ala haqq, ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala haq. Kwa hivyo ni juu yetu sisi tutoke katika hali hii na fikra tulionayo ya kwamba mbona tunaona kama ambayo Uislamu unakwenda kupotea. Uislamu upotee, unakwenda wapi? Uislamu dini ya Allah azza wa jalla unabaki kuwa ni aziz, na Mtume sallallahu alaihi wasallama anabaki kuwa ni aziz, na jina lake liko pale pale la Mtume alayhi salatu wasalam kwa yote anayofanywa, na waumini kadhalika watabaki kuwa ni aizza. Namna itakavyokuwa, namna hali itakavyobadilika,